Wakati mwingine tena ambao tumekutana katika siku ya Jumatano ya leo ya maombi, na ratiba ya siku ya leo ambayo labda haitatofautiana sana na siku za hapa nyuma ambayo tumekuwa tukifanya. Pia ameona kwamba siku ya leo waweze kushirikiana nasi katika ibada ya leo. Karibu mwazini kwa ajili ya wimbo.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tubarikiwe. I believe in a hill called Mount Calvary. I believe whatever the cost, and when time has surrendered and death is no more, I still cling to the old rugged cross. I believe that this life with its great mystery surely someday will come to an end. But faith will conquer the darkness and death, and will lead me at last to my friend. I believe that the Christ who was slain on the cross has the power to change lives today. For he changed me completely, and the new life is mine. That is why at the cross I will stand. I believe in a hill called Mount Calvary. I believe wherever the cost, and when time has surrendered and death is no more, I still cling to the old rugged cross.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wenye furaha, kwa nini tusipunge mikono juu tukiwa tunatabasamu kisha tuseme amina? Amen, amen, amen. Kanisa linajaa.
Na utukufu wa Bwana unaendelea kuonekana. Na ninaamini ya kwamba uamsho huu utaleta mabadiliko katika maisha yetu binafsi, lakini pia utaleta mabadiliko katika kanisa letu. Nawashukuru waimbaji ambao mmetuhudumia, Wabeba Nuru, King's Daughters na Samueli Mwazini. Bwana awabariki sana. Tunaendelea kupokea wageni na leo Mungu amenibariki kupata fursa ya kuongea na mgeni aitwaye Elizabeth. Sitamsimamisha. Amenipa ushuhuda mzuri, tumeongea pamoja, tumeomba pamoja na ninaona Bwana akifanya kazi. Kwa hiyo wageni tunaendelea kuwakaribisha, na nyie leteni wageni, leteni wageni. Hizi baraka mnazozipokea zisiwe kwa ajili yenu peke yenu, mzisambaze na kwa wengine. Lakini pia ninaendelea kumshukuru Mungu kwa kupanua mawazo ya kwamba sasa tunaanza kutumia teknoloji kutangaza injili ya milele. Kwa nini hamjasema amina? Sielewi. Tunafunga historia ya dunia ambapo ni lazima injili iende kwa njia zozote zile. Na neno liko wazi, mpaka injili hii itakapohubiriwa ulimwenguni kote ndipo Yesu atakapofanya nini, wapendwa? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa mbaraka huu wa teknoloji, na ninaamini ya kwamba utatusaidia kufika mahali pambali kwa wale ambao wangetamani kuwa pamoja nasi, lakini kwa njia moja au nyingine hawajaweza, na wenyewe wanaweza wakapokea baraka zetu hizi tunazozipokea mahali hapa. Ninamwomba Mungu aendelee kukuza hii media ministry ambayo tunaianza sasa. Ninaomba Mungu aikuze tufike katika vilele vya juu kabisa, ili kila kona injili hii ipate kufika. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza kuiona siku kwa mbali ambapo nitakuwa ninahubiri hapa kwa Kiswahili, lakini watu wanapokea kwa lugha mbalimbali kutokana na huko waliko. Najua teknoloji imefika hapo ya kwamba ninaweza kusimama hapa nikahubiri kwa Kiswahili, lakini watu wa Marekani wakasikia ujumbe huu kwa Kiingereza, Wafaransa wakausikia kwa Kifaransa. Ninaanza kuiona siku hiyo ikikaribia kutokea hapa katika kanisa letu la Magomeni. Na najua kwamba Bwana ni mwaminifu, atatufikisha hapo. Kwa namna ya pekee sana, muda wetu umekwenda na sitaki tumalize tumechelewa. Leo ni siku ya mwisho wa mwezi wa 10, ni tarehe 31. Na kila Ijumatano ya mwisho wa mwezi, nisikilizeni kwa makini, kila Ijumatano ya mwisho wa mwezi tutakuwa na kipindi pekee cha kuwaombea watu waliozaliwa katika mwezi husika. Hamjanielewa? Wapo waliozaliwa mwezi wa 10 hapa ndani leo? Wazao mwezi wa 10 wapo? Hebu nyosha mikono tuone. Aha, sasa leo kanisa litawaombea nyie. Na ninaamini ya kwamba baraka za mwezi wenu wa kuzaliwa mtazipokea leo. Na hata wa mwezi wa 11 nao watapokea baraka zao katika Ijumatano ya mwisho wa mwezi wa 11. Na wa 12 tutafanya hivyo. Kwa hiyo kila Ijumatano ya mwisho wa mwezi tutakuwa na kipindi pekee cha kuwaombea watu baraka wanapoanza mwezi mwingine wa maisha yao. Na sasa Samuel Mwazini, nitakuomba tena uje hapa mbele uimbe wimbo. Na wale tuliozaliwa mwezi wa 10 tutakuwa tunapiga hatua, tunakuja mbele wimbo unapoimbwa, ili kwa pamoja tuwainue katika kiti cha enzi kwa njia ya maombi. Kwa hiyo wimbo utakapokuwa unaimbwa, wewe unajua umezaliwa mwezi wa 10, haijalishi mwaka gani, kuanzia wale wa kabla ya uhuru hata baada ya uhuru. Na wimbo unapoimba wewe piga hatua kuja simama hapa mbele. Baada ya wimbo tutawasomea fungu la baraka, halafu tutawaombea ombi la baraka, na baada ya hapo tutaingia katika mahubiri ya jioni ya leo. Karibu mwimbaji.
Joseph was a little boy. He was driven by his dreams. God spoke to him, told him he had chosen him. When others didn't understand, Joseph kept on believing. He trusted him, trusted and was willing to dream on. When the world just doesn't believe, God has promised never to leave him alone.
Wazee wa kanisa, ninaomba tuje mbele pia. Tutafanya kazi ya kuwabariki watu hawa. Wazee wa kanisa, njooni mbele.
Dream on, follow hope wherever it leads. For in the seed of dreams, there's a promise of the dawn. Dare to listen to the music, keep on following the stars. Morning can't be long. Dream on. There's no valley deeper enough he can't lead you through. He'll walk with you, walk the roughest road with you. No mountain ever rose so high you can't climb with him. And stand up tall, stand up and look down at it all and say, dream on. Though the world doesn't just believe, God has promised never to leave you alone. Dream on, follow hope wherever it leads. For in the seed of dreams, there's a promise of the dawn. Dare to listen to the music, keep on following the star. Morning can't be long. Dare to listen to the music, keep on following the star. Morning can't be long. Dream on, dream on.
Amen. Maombolezo sura ya 3. Sasa mnasema pastor, birthday kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura ya 3 fungu la 22 na 23. Maombolezo sura ya 3 fungu la 22 na 23. Nimewaona washiriki wangu wa zamani wa Mzizima, wakina Juliet, karibuni, nimefurahi kuwaona. Maombolezo sura ya 3 fungu la 22 na 23, Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako Bwana ni mkuu. Ninarudia tena, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Hatuangamii kwa kuwa rehema za huyu Bwana hazikomi. Rehema za huyu Bwana ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako Bwana ni mkuu. Mumeongeza mwaka wa maisha yenu simply kwa sababu Bwana ni mwingi wa rehema, neema na huruma. Na kwa sababu hiyo tutamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu na tutawakabidhi mikononi mwa Bwana mnapoanza safari ya mwaka mwingine katika maisha yenu. Niwaombe mje katikati hapa, halafu hiyo microphone utampatia mzee kiongozi. Wazee ninaomba tuwazunguke hawa, nyie tunaowazunguka pigeni magoti ili sisi tuweze Kuweka mikono yetu juu yenu. Kwa hiyo sogeeni karibu, wazee sogeeni vizuri. Mzee kiongozi ataomba, baada ya hapo mimi nitamalizia. Ni ombi la shukrani kwa ajili ya maisha yao na kuwakabidhi mikononi mwa Bwana, kuwaweka wakfu wanapoendelea na maisha katika mwezi mwingine wa mwaka mwingine. Karibu Elda.
Asante. Tuombe. Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, tunaleta shukurani nyingi na kwa unyenyekevu mkubwa Baba kutupa nafasi jioni hii kuja katika madhabahu yako. Baba Mungu, mbele yako ni wanao ambao walizaliwa mwezi wa 10, na leo ndio siku ambapo wanamaliza huu mwezi wa 10 na kuanza mwaka mwingine. Baba, wewe ni mwingi wa faraja, wewe ni mwingi wa neema, ni mwingi wa rehema.
Yes. Yes.
Tunawaleta wana wako hawa tukiombea mibaraka, tukiombea amani, tukiombea mafanikio, tukiombea miaka mingine ya kuishi. Lakini Baba, hebu wape yule Roho Mtakatifu katika maisha yao waweze kuona wewe wakati wote. Mungu, tunamleta kila mmoja wao aliyepiga magoti mbele zako Baba, kwani Baba hakuna watakachopungukiwa wakisimama na wewe.
Amen.
Mungu, tunawaombea maisha mema wao na familia zao, lakini zaidi ya yote Baba, hebu kawakumbuke ile asubuhi njema mwana wako atakapokuja tena mara ya pili kutuchukua, na hawa Baba waliopiga magoti wawe sehemu ya ile mibaraka. Tunaliombea pia kanisa lako, tunaombea yote Baba yawe mema katika maisha yao kwa ajili ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, tuseme amina.
Uhimidiwe Mungu wa milele kwa wingi wa wema, rehema, neema na fadhili zako. Wewe ndiye unayetupatia uhai, na neno liko wazi ya kwamba tumeumbwa kwa mfano wako na kwa sura yako, na kila mmoja wetu umetuumba kwa sababu una makusudi fulani kwa ajili ya maisha yetu. Wamepiga magoti watoto wako hapa wakikushukuru kwa kuongeza mwaka mwingine wa maisha yao. Na kwa kweli wameuvuka mwaka huu kwa wema na neema zako. Ajali zingemaliza maisha yao, magonjwa yangemaliza maisha yao, misongo ingemaliza maisha yao, hata wengine wangechanganyikiwa kutokana na changamoto walizozipata. Lakini wewe Bwana, rehema zako ni mpya kila siku asubuhi na zinatupatia nguvu ya kusonga mbele. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, wanapoanza mwezi mwingine wa mwaka mwingine katika maisha yao, ninaomba kila hatua wanayoipiga waipige pamoja nawe. Na kwa kuwa watapiga hatua pamoja nawe, hatua hizo zitakuwa ni hatua za ushindi. Ahadi yako inasema ya kwamba unaweka malaika wakiwazunguka na kuwalinda wale wote wanaokutegemea. Weka malaika wa ulinzi ukiwazunguka na kuwalinda hawa wanaokutegemea. Sasa wazee wa kanisa wanaweka mikono yao juu ya vichwa vyao. Mikono hii ninaomba ikawakilishe mikono yako ya baraka. Mikono hii ninaomba ikalete uponyaji wa magonjwa ya kimwili na zaidi magonjwa ya kiroho. Mikono hii ninaomba ikawaweke mbali na kuwapatia ushindi dhidi ya nguvu za mwovu shetani. Mikono hii ninaomba ikalete uhuru katika mioyo yao. Mikono hii ninaomba ikawakilishe ujazo wa Roho Mtakatifu. Mikono hii ninaomba ikaanzishe maisha mapya katika maisha yao. Tunaponyanyuka na tunapomaliza ombi hili, tunanyanyuka vichwa vyetu vikiwa juu, vifua vyetu vikiwa mbele, maana umesikia na kujibu maombi. Kwa kuwa tumeomba katika jina lile tukufu, jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila anayeamini na aseme amina. Amen, amen, amen. Wazee wa kanisa mtawashika mikono, wanaokumbatiwa wakumbatiwe, lakini itifaki izingatiwe, sije tukapata kesi ofisi ya mchungaji. Are we live? Not yet, yeah. Amen, amen, amen. Amen.
Mwezi wa 11 na nyie jiandaeni, ya kwenu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni utaratibu mzuri kumshukuru Mungu anapokufanyia mambo katika maisha yako. Kwa hiyo wale wazao wa mwezi wa 10 ninawatia moyo. Tafakari ni namna gani utamshukuru Mungu na ujipange wewe mwenyewe kwa muda wako, umtolee Mungu sadaka ya shukrani kwa wingi wa rehema na neema zake. Na angalizo tu, sadaka hiyo isiletwe kwa mchungaji. Kuna ofisi ya wahazini hapa nyuma. Kwa hiyo kama una sadaka yako utaenda tu ofisi ya wahazini pale, utatoa sadaka, watakuwekea risiti yako na itahesabika kama sadaka ya shukrani kwa siku au mwezi wa kuzaliwa. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 7. Tunaenda sehemu ya pili ya somo linalosema chungu chenye ufa sehemu ya pili. Chungu chenye ufa sehemu ya pili. Chungu chenye ufa sehemu ya pili. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari ule wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari ule wa 7. Neno la Bwana linasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya nani, watu wa Mungu, na wala si kutoka kwetu. Tuombe. Bwana, ule muda umefika ambao ni muhimu uongee na kanisa lako. Watu hawa wameacha mambo yao yote na hawajaja kuniona mimi, hawajaja kunisikiliza mimi. Wamekuja mahali hapa maana wanajua wewe mwenyewe Mungu utasema na mioyo yao. Mbele yangu lipo neno lako. Mimi niliyesimama ni mtumishi wako tu, waliokaa mbele yangu ni watoto wako. Sema na kanisa lako, tuisikie sauti ya upole na ya upendo ikituita kutoka katika dhambi na ikituelekeza katika haki yako. Shusha viburi vyetu, shusha mioyo yetu ikanyenyekee chini ya msalaba, ili makusudi yako katika ujumbe huu yakapokelewe. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kushukuru. Kila anayeamini na aseme amina. Amen, amen, amen. Wale tuliokuwepo juma lililopita tulijaribu kulinyambulisha fungu hili. Tukasema kwenye fungu hili kuna vitu vikuu vitatu. Tulisema kuna hazina, tukasema kuna vyombo vya udongo, na tukasema hivi ni vyungu vyenye ufa, na tukaeleza hivi vyungu kwa nini vilikuwa vinatumika vyenye ufa. Kilikuwa kinatafutwa chungu kisicho na thamani yoyote ndio kifanye kazi ya kuitunza hazina. Halafu tukasema azama kuu ya uweza inakuwa ya Mungu na wala si kutoka kwetu. Hivyo ndio vitu vitatu. Kwa hiyo tuna chombo cha udongo au chungu kama hiki hapa. Hiki chungu kama mnavyokiona kina ufa. Tunasema mtu mwenye mali, mwenye vitu vya thamani anatafuta chungu kama hichi ili atunze vitu vyake vya thamani. Enzi za Paulo akiandika fungu hili, anatafuta chungu ambacho kwa kweli kimechoka, hakina kazi, hata maji hakiwezi kuchemsha. Ndani ya chungu hicho anaweka vito vyake vya thamani. Halafu tuone kile chungu chenye vito vya thamani. Halafu hicho chungu anakifunika vizuri, anakwenda shambani kwake, anakifukia chungu kile chenye vito vya thamani, unaona. Alafu anaweka alama juu ya ardhi yake ili siku akihitaji dhahabu, lulu au vito vyake vya thamani, anakwenda shambani, anachimbua, anatoa chungu ambacho ndani yake kina vito vya nini, watu wa Mungu? Vya thamani. Si tuko pamoja mpaka hapo? Lakini tukasema hivi ya kwamba Paulo anatufananisha mimi na wewe na chungu chenye ufa. Sasa Paulo, unatufananishaje kama chungu chenye ufa wakati Biblia inasema tumeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kupendeza? Unawezaje ukananifananisha mimi na chungu kisicho na thamani wakati Biblia inasema nimeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu? How dare you compare me to a useless chungu kama hicho? Lakini Paulo anatujibu kwenye Warumi 3:23. Hii tunafanya recap ya last week.
Ili twende pamoja. Paulo anatujibu kwenye Warumi 3:23, anasema thamani yetu imeshuka kwa sababu sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa nani jamani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipotuumba kabla ya dhambi, we were like the treasures. Lakini baada ya kuanguka kwenye dhambi, Paulo anasema thamani yetu imeshuka, sura ya Mungu imepotea, tabia ya Mungu kwetu imepotea, hata mamlaka tuliyopewa ya kutiisha nchi hatuna, Mama Ayugi. Ndio maana leo ukienda Serengeti unahitaji kupita kwenye gari, huwezi kutembea kwa miguu. Mungu alikuumba wewe utiishe wale simba pale Serengeti, lakini dhambi imetushusha kiasi kwamba vile tunavyopaswa kuvitiisha vinatutisha. Mnamuelewa mchungaji wenu anachowafundisha? Na kwa sababu dhambi imetushusha kiasi hicho, kiasi kwamba tuliumbwa tuishi milele, dhambi imetushusha kiasi kwamba sasa hivi tuna miili ya kufa. Thamani ya mwanadamu imefanya nini wapendwa? Ndio maana Paulo anatufananisha na hivyo vungu. Lakini kuna habari njema, na nilianza kuwaambia jana, habari njema ni hii: japo chungu hakina thamani, ndani ya chungu kuna vito vya thamani. You haven't gotten it. Wewe na mimi hatuna thamani. Wewe na mimi tumepoteza thamani yetu, lakini we are not empty. Ndani yetu vipo vito vya thamani. Na tukajiuliza ni vito gani? Tukaangalia Wakorinto wa pili 4:4, ikatuambia nuru ya injili ya Mungu imo ndani yetu. Tukaangalia tena Wakorinto wa pili 4:6, ikatuambia ya kwamba nuru inang'aa ndani yetu. Na tukasema hiyo nuru inayong'aa ndani yetu ndiyo kito cha thamani ambacho Mungu amekiweka wapi, watu wa Mungu? Ndani yetu. Na hicho ndio kinachotunyanyua thamani kutoka kwenye chungu chenye ufa kisicho na kazi kinachotakiwa kutupa. Hiyo nuru ya injili ya Mungu inayong'aa ndani yetu ndiyo inayotupatia thamani. Kwa hiyo chungu sasa kinakuwa na nuru ndani yake. Aha, unaona ni kweli kina ufa, lakini ndani ya chungu kuna nini jamani? Kuna nuru inayowaka. Hiyo nuru ndio inatupatia thamani. Tukasema ile nuru kwa lugha ya Kiebrania, hayo mafungu mawili tuliyoangalia, Wakorinto wa pili 4:4 na Wakorinto wa pili 4:6, tukasema hiyo nuru kwa lugha ya Kiebrania inaitwa Shekina. Ehe, sasa mgeukie jirani yako, alafu mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, o jirani, inaitwa Shekina. Jirani mwingine amekasirika, hujamgeukia. Hebu mgeukie na yeye basi. Shika mkono wake, mpe tabasamu, alafu mwambie jirani, o jirani, inaitwa Shekina. Sasa Shekina ni nini? Shekina maana yake ni uwepo wa Mungu katikati ya watu wake. Tuunganishe wazo sasa. Sisi tunapata thamani kwa sababu Mungu yupo katikati yetu. Hapo ndipo thamani yetu inapoonekana. Halafu anasema Mungu anapoonekana katikati yetu, azma kuu ya uweza inakuwa sio kutoka kwetu, bali ni kutoka kwa nani? Walionielewa waseme amina. Hiyo ni recap ya last week. Twende wiki hii. Sasa hiyo Shekina sisi, na sasa unajua sasa hivi kuna kamera, inabidi nichague maneno vizuri, lakini ngoja tuseme hivi, maana mimi ndio mchungaji wenu na Mungu ndo ameniita mimi na ndio lugha yangu. Sisi leo hii Shekina tunaichukulia poa. Alright? Tunaichukulia poa kwa sababu hatujui umuhimu wake. Kwa wana wa Israeli ungewauliza Shekina ni nini, Wangekwambia Shekina ndio inayoonekana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 na fungu la 24. Wangekwambia Shekina ndio ile nguzo ya wingu iliyokuwa inawaka mchana ikiwaongoza safarini, na hiyo Shekina ndiyo nguzo ya moto iliyokuwa inawaka usiku ikiwaongoza safarini wakati wanalivuka jangwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ungewauliza wana wa Israel Shekina ni nini, wangekwambia Shekina ni nguzo ya Mungu ambayo ilitulinda mchana ikatulinda na usiku. Paulo anasema hiyo nguzo sisi haituongozi. Nguzo hiyo imo wapi? Ndani yetu. Haleluya! Shekina tunaichukulia poa kwa sababu hatujaielewa. Musa alipopanda mlimani, ninaomba ile picha ya Shekina. Musa alipopanda mlimani na akaomba kuonana na Mungu, mnakumbuka habari hiyo? Mungu anamwambia Musa, huwezi kuniona uso wangu, maana ukiniona uso wangu utafanya nini? Kwa hiyo nitakuziba macho halafu utaniona mgongo. Mnakumbuka Musa anaposhuka kutoka mlimani, uso wake ulikuwa unang'aa kiasi kwamba ikabidi wamfunge utaji. Kilichokuwa kinang'aa ni nini? Kilichokuwa kinang'aa ndio hicho Shekina. Yaani hiyo ilikuwa ni ushahidi tosha ya kwamba Musa ana mng'ao huo kwa sababu amekutana na Mungu na kwa sababu ameonana na Mungu. Wewe na mimi, Paulo anatuambia huo mng'ao umo wapi? Ndani yetu, kwenye vyombo vya udongo. Kwa nini usiseme amina? Hatujaielewa hiyo Shekina. Wana wa Israeli wakisafiri jangwani walikuwa wanasafiri na hekalu lao, si mnakumbuka habari hiyo? Halafu Biblia inasema lile hekalu lilikuwa na sehemu inaitwa ua wa nje, lina sehemu panaitwa patakatifu na sehemu panaitwa patakatifu pa nini? Ndani ya patakatifu pa patakatifu tunaambiwa kulikuwa na kitu kinachoitwa sanduku la agano. Halo? Hili sanduku la agano ndio liliwahakikishia Waisraeli ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu pale ndani ya sanduku la agano kulikuwa na mbao mbili za mawe ambazo ni amri 10. Mtaalamu, tunaenda vizuri? Kama unataka nirudi huko nitarudi. Tuko vizuri? Barikiwa sana. Mbao mbili za mawe zile ndani ya sanduku la agano ndo zilikuwa zinaitwa amri 10. Tuko pamoja? Halafu Biblia inasema katikati ya zile amri 10 kuna mwanga ulionekana unawaka, kutoka hapo unakwenda juu. Hiyo ndio inaitwa Shekina iliyowahakikishia Waisraeli ya kwamba Mungu yupo katikati yao. Hamjaelewa? Ninaomba ile picha ile ya nani. Kwa hiyo Waisraeli kila walipokuwa wakiangalia sanduku la agano na kuona ule mwanga unawaka kutoka chini unakwenda juu, ilikuwa ni ukumbusho ya kwamba hatuko peke yetu, Mungu yupo katikati yetu. Sasa sisi nimewambia tunalichukulia poa hii Shekina kwa sababu hatujaielewa. Ngojeni niwape mfano wa umuhimu wa hii Shekina. Baada ya mfano huu tutakwenda kulala, maana hata hivyo muda wetu tayari umekwisha kwisha. Mfano ni huu. Mkisoma Samueli wa kwanza sura ya 4, utasoma kwa muda wako. Kuna mzee mmoja ambaye anaitwa kuhani, alikuwa anaitwa Eli. Mnakumbuka habari yake, si ndio? Eli alikuwa ana watoto wawili ambaye walikuwa wanaitwa Hofni pamoja na Phineas. Hawa walikuwa ni watoto wa mchungaji. Watoto wa wachungaji tuseme amina. Na kama watoto wa wachungaji tulivyo siku zote, kwa kweli hawa jamaa, Mama Oyugi naona unacheka, si unafahamu kwamba tumepinda? Hawa jamaa wawili walikuwa wamepinda. Na nyie washiriki muachage kutusema tumepinda kwa sababu baba zetu walikuwa bize wanawahudumia nyie, sisi tukiwa peke yetu nyumbani. Kwa hiyo badala ya kutusema mtuombee. Bwana Yesu asifiwe. Hey, watoto wachungaji wamepinda. Baba zetu walikuwa bize kwenye makambi. Muulizeni mke wangu atawaambia. Kwa mwaka ninapiga makambi 9 mpaka 12. Niko mtaani huko ninatangaza injili. Penueli wangu nani anamlea?
Maana yake ni nini? Mkiona tumepinda kwa kweli ni kwa sababu tulikuwa wazazi wetu wanawahudumia nyie, sisi huku tukistaafu. Anyways, hawa vijana walikuwa wamepinda. Wamepinda kikweli kweli. Hawa Hofni na Phineas. Walikuwa kuna nyama zile ambazo zilitolewa sadaka wakupaswa kula, wenyewe walikula. Alafu mke wako maskini akiwa shemasi wa zamu akaenda kusafisha hekalu akakutana na Hofni na Phineas. Hawa jamaa walikuwa wanabaka mashemasi ndani ya hekalu la Mungu. Watu hawa walikuwa wamepinda kikweli kweli. Taifa la Israeli linaingia vitani. Linapoenda vitani wanakwenda kupambana na Wafilisti. Wafilisti wanawapiga Waisraeli. Ingekuwa ni leo, na kwa sababu mimi ndiye mchungaji wenu, ningesema wanapigwa kipigo cha mbwa, tena mbwa koko. Wanapopigwa kipigo cha mbwa wanakumbuka tumefanya kosa, tumekuja vitani pasipo uwepo wa Bwana. Solution ni nini? Turudi nyumbani tukalichukue sanduku la agano ambalo lina Shakaina. Haleluya. Tukija nalo vitani tutapata ushindi. Wanarudi nyumbani, wanalichukua sanduku la agano, wanapokwenda nalo vitani, ile Shakaina, nuru ya uwepo wa Mungu katikati ya watu wake inazimika. Wanapigwa zaidi na wanauawa. Hofni na Phineas wanauawa vitani, halafu mbaya zaidi sanduku la Bwana linatwaliwa. Mtu analeta habari nyumbani, anakimbia. Anapokimbia, nitakutumia mzee Tandasi, weka kiti hapa haraka sana, weka kiti hapa. Anakimbia na habari yako haitakuwa ndefu, utarudi tu muda si mrefu, lakini kaa. Anakimbia mtu kuleta taarifa, anakuja anamkuta mzee Eli akiwa na miaka 90, I guess nimesema. Anamwambia mzee, mzee anauliza habari ya vita ikoje? Huyu kijana anasema habari ni mbaya. Anamwambia ehe, anasema tumepigwa, tena tumepigwa vibaya, wanajeshi wetu wamepoteza maisha yao. Eli anapokea taarifa, anamuuliza halafu mtoa taarifa anasema wanao wawili Hofni pamoja na Phineas wameuawa vitani. Eli anapokea taarifa, anamuuliza halafu anamwambia na sanduku la Bwana ambalo ndio limeibeba Shakaina, ambalo ndio lina uhakikisho wa Mungu katikati ya watu wake, anamwambia na sanduku la Bwana limetwaliwa. Eli pale pale Biblia inasema anaanguka, usianguke, anaanguka kwenye kiti, shingo yake inavunjika na anakufa. Pastor, unajaribu kusema nini? The text, Biblia ina imply habari ya kushindwa vita ilimuumiza Eli, lakini si sana. Habari ya wanawe kufa ilimuumiza Eli, lakini si sana. Lakini habari ya sanduku la Bwana linayoibeba Shakaina kuchukuliwa lilimuumiza Eli kiasi kwamba likamletea kifo. In other words, life was not worth living without the presence of God. Mnanipata vizuri? Mzee Tandasi, rudi. Rudi haraka. Na kuna watu wapendwa sio wa kutuma taarifa. Muda umeisha. Sasa hii hatuwezi tukaipeleka part 3, mtanivumilia tu leo. Kuna watu sio wa kutuma taarifa. Jamaa anapoona mzee ameanguka, hata vikao vya kamati ya mazishi havijakaa, jamaa huyo mbio nyumbani kwa Phineas. Kuna watu sio wa kutuma taarifa. Anafika kwa Phineas, Biblia inasema mke wa Phineas ni mjamzito, ana mimba. Anauliza, baba, vita vipi? Anamwambia vitani tumepigwa. Mama ile taarifa anaipokea. Halafu mumewe na shemeji yako wameuawa vitani. Ile habari anaipokea. Halafu nikija hapa nimempatia taarifa hizi baba mkwe wako, zimemshtua na kumuua. Kuna mijamaa jamani, achaneni nayo. Mama anapokea taarifa, halafu anamwambia na sanduku la Bwana limetwaliwa. Uwepo wa Mungu umeondoka katikati ya Israel. Biblia inasema mama yule pale pale akapata uchungu. Ninapata picha, maji yanapasuka, anaanza kuzaa mtoto kwa uchungu. Sikia, Wakina mama wanaomsaidia kuzaa au kujifungua kwa lugha sahihi, wanapomsaidia wanaona ni mtoto wa kiume. Kwa Waebrania mtoto wa kiume alikuwa anawakilisha ukombozi. Ndio maana unabii wa habari njema ya Injili katika Agano la Kale unapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na fungu la 15. Yaani Injili, mnajua Yohana 3:16. Yohana 3:16 ya Agano la Kale ni Mwanzo 3:15. Mtoto wa kiume ni mkombozi. Wanamwambia mama Phineas, usilie, jifariji, Bwana amekupatia mtoto wa kiume. Hata habari za kupata mkombozi hazikumfurahisha. Neno moja lilisikika likitoka mdomoni mwake linasema Ichabod. Maana ya neno Ichabod, utukufu umeondoka. Pastor, unasema nini? Huyu mama taarifa za Israeli kupigwa vita na kushindwa alizichukulia sawa. Taarifa za mume wake na shemeji yake kufa alizipokea sawa. Taarifa za kifo cha baba mkwe alizipokea sawa. Lakini taarifa ya utukufu wa Mungu kuondoka, taarifa ya Shakaina kuondoka, it was unbearable. Hakuweza kudeal na taarifa hii. Anapata mtoto, hata taarifa za kupata mtoto hazileti faraja. Yeye kilio chake ni kimoja, utukufu umeondoka. Na unajua Biblia inasema mama yule anavuta pumzi yake ya mwisho na anakufa. Mtoto anapewa jina Ichabod. Maana yake ni kwamba utukufu, Shakaina, uwepo wa Mungu katikati ya watu wake umeondoka kutoka Israel. Nimesema sisi leo hii Shakaina, huu utukufu wa Mungu, hii nuru ya Injili, hii nuru ya Mungu inayong'aa ndani yetu tunaichukulia poa. Lakini wana wa Israel, this was a matter of life and death. Na Paulo anatupatia habari njema jioni ya leo. Anasema kweli sisi ni vyombo vya udongo vyenye ufa, havina thamani, lakini ndani yetu tumeibeba Shakaina. Nuru ya Mungu inawaka ndani yetu. Hey, usinichezee. Ninatembea na utukufu wa Mungu, ninahubiri na utukufu wa Mungu, ninakula na utukufu wa Mungu. The light of the glory of God is in me. Na nikwambie kitu, hiyo nuru ya utukufu wa Mungu au hiyo Shakaina ndiyo Roho Mtakatifu. Mtagundua tangia tumeanza maombi nimekuwa nikiongea habari za Roho Mtakatifu. Last week niliwaambia Roho wa Mungu haogopi kutulia juu ya machafuko ya maisha yetu. Si mlikuwepo? Yes. Huyo nuru inayowaka ndani yetu ndiyo Roho wa Mungu. Huyo Roho wa Mungu ndiye Mungu katikati yetu, ndiye Mungu katikati ya familia zetu, ndiye Mungu katikati ya kanisa letu. The visible presence of God yupo ndani yetu, na tunatembea naye na tunakula naye. Halafu niwaambie kitu kizuri, ni huyo Roho ndiye anayetufanya tuonekane kufaa, japo sisi ni vyungu vyenye nyufa. Ukiona nahubiri hapa mama, it's nothing to do with the preacher. Ni yule Roho anayekaa ndani yangu. Ingekuwa ni mimi mama, nina maneno mengi tena mabaya ambayo kwa kweli yangekuwa hayana wokovu ndani yake, lakini kwa sababu Roho Shakaina inakaa ndani yangu, mimi leo ninabeba habari njema. Wewe mwenyewe jiulize, Musiba, jiulize my friend, hivi maneno yote haya mimi ningekuwa sio mhubiri wa Injili, mimi ningekuwa nafanya kazi gani mimi? Wewe jiulize. Na mnanicheka mimi, kwani wewe hujijui? Nianze kuambia mambo yenu. Paulo akilielewa hili Ndio anaandika kwenye Wakorinto wa pili 12:9, His grace is sufficient, neema yake yatosha, na uweza wake unatimilika katika madhaifu yangu. Uweza wake unatimilika kwenye hiki chombo cha udongo chenye ufa. Kwa hiyo ukiona ninahubiri, sio mimi, ni uweza wake unaotimilika wapi? Tena hautimiliki kwenye mambo mazuri, kwenye madhaifu yangu. Udhaifu wangu mimi, kazi ni kuongea sana. Na Mungu anasema kwa kuwa huo ni udhaifu wako na uweza wangu unatimilika kwenye udhaifu wako, hautaongea habari za umbea umbea, hautakuwa mpiga debe, wewe utakuwa mhubiri wa Injili ili udhaifu huo utumike kwa utukufu wa nani? Haleluya! Hey, hamumsikii mhubiri. Si mnajua kuna mwinjilisti mmoja nilikuwa naongea naye, nikamuuliza, bwana, ulikuwaje mzururaji? Akaniambia, mimi bwana nilikuwa mzururaji kweli nikiwa mtoto, yaani nimepigwa kwa sababu ya kuzurura. Hakuna siku nilikuwa narudi nyumbani kwa wakati, lakini siku hizi sizururi bila purpose. Mungu amenipatia mkoba wa ngozi, ndani yake kuna ujumbe wa malaika watatu. Ameugeuza udhaifu wangu, halafu yeye kwa roho wake anautumia kusambaza Injili. Wewe ukimuona utasema huyu ni mwinjilisti wa maana, anajitoa sana, huyu mwinjilisti sijui nini. Sio kuhusu mwinjilisti, ni roho wa Mungu ndani yake. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba chochote kitakachotokea kwenye vyombo vya udongo, adhama kuu ya uweza itakuwa kutoka kwa nani jamani? Maana yake ni nini? Sifa, shukrani, utukufu, enzi sio vya vyombo vya udongo, ni ya yeye anayekitumia chombo cha udongo. Hey, sasa ndio ninawaambia fungu hili linaua kiburi cha kiroho. Hey! Hamjanisikia? Oh, mimi unajua nimebatizwa mwaka 70 na unajua nimekuwa mzee wa kanisa kabla hujazaliwa. Wewe endelea na CV yako. It's not about you, it's about the spirit that lives in you. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kuhusu wewe, uzuri wote ni kwenye ile hazina iliyoko ndani ya chombo cha udongo. Oh, mimi unajua ndio nilianzisha kazi kule kijijini kwetu. It's not about you. Oh, unajua mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kufanya hivi. It's not about you. Hey, ninawaumiza leo? Naombeni niwakanyage tu, si mimi ndio mchungaji wenu? Naomba niwakanyage kidogo. Na unatembea kabisa unajiona wa maana. It's not about you. Adhama kuu ya uweza inakuwa ni ya Mungu, siyo ya kwako wewe. Na ndio maana mimi mara zote huwa ninatetemeka na kuogopa. How could God trust someone like me kuwa mhubiri wa Injili? Mpaka leo sielewi. How can he trust someone like me, broken, crooked, messed up, nimepinda mpindo wa milele. Miaka 15 Mama Ayugi, niliwaambia wazazi wangu, nashukuruni kwa kunilisha na kunivisha, ninaishia, nitajitegemea. Nikaenda nikasuka nywele, hamna pombe ambayo sijakunywa, hakuna sigara ambayo sijavuta, lakini Mungu anasema I have a mission for this broken vessel. I can use this broken vessel. Hey, uwa kiburi cha kiroho, mrudishie Mungu utukufu. Na yote unayoyafanya unayafanya kwa uweza wa huyo Roho anayekaa ndani yako. Mtu mmoja anaitwa Sani, alikuwa ni mwanafalsafa. This is the last story. Lazima tufunge sasa mzee. Muda umekwisha na nimepitisha muda. Mnisamee sana ambao tuliahidiana tutamaliza saa 1. Mniwie radhi. Maybe next week tutakuwa na munkali utapungua. Mtu mmoja anaitwa Soni, a professor Italy, Rome, anafundisha chuo. Siku moja huyu Soni akitoka kwenye lecture room Akasikia kuna watu wanapiga kelele kwenye moja ya vyumba. Akawa interested kujua, kwenda kusikia. Kwenda kule akakuta ni injili inahubiriwa, mtu amesimama na Biblia anahubiri injili. Soni akavutiwa, akakaa kwenye chumba kile, akasikiliza. Kesho yake akaja, kesho kutwa yake akaja. Soni had one problem. Soni alikuwa anaendaga kwenye zile zinazoitwa red light districts. Alikuwa anaenda kwenye mitaa ambayo makahaba wanasimama. Na kwenye ule mtaa alikuwa ana kahaba wake mmoja ambaye ndio alikuwa akipenda kumtumia. Kwa hiyo anakuja anasikiliza injili, anaendelea na maisha, anasikiliza, anaendelea na maisha. Injili ile ikahubiriwa for 14 days. On the final day, yule mhubiri akahubiri kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na fungu la 20. Wagalatia 2:20 nasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, na sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi wapi? Ndani yangu. Akasikiliza neno lile, akasikiliza neno lile, likamgusa na akajitua, akajikuta kwa machozi mengi anatoa maisha yake kwa Yesu. Soni akabatizwa. Jioni amebeba begi lake la nguo za ubatizo, anatembea kurudi nyumbani. Frank akapita pale pale kwenye ule mtaa aliokuwa akipita kila siku. Hey, mnamsikiliza mchungaji? Akiwa anatembea, yule kahaba wake akamuona. Akili yake akamwambia, Soni yuko hapa anakutafuta wewe. Dada yule akamuita Soni, Soni. Story inasema Soni akaendelea kutembea. Dada yule akapaza kwa sauti kubwa, Soni, Soni. Akaendelea kutembea na akavuka barabara upande wa pili. Dada yule akasema, Soni, it's me. Soni, ni mimi mtu wako wa kila siku. Soni akiendelea kutembea akasema, ninajua ya kwamba ni wewe, lakini sio mimi tena, bali ni Kristo amepata makao ndani yangu. Akaendelea kutembea. Let me give you the secret to victory. Ruhusu Roho wa Mungu akae ndani yako, atakupatia ushindi. Na tutatoka kwenye ibada hii, mchepuko wako, usiangalie chini we baba, kaza macho, tazama mchungaji. Tena ukiangalia kushoto na kulia utashtukiwa na mke wako. Siko tayari kutatua kesi. Bwana Yesu asifiwe. Mchepuko wako utakupigia simu, utakutumia message, it's me. Mwambie it's no longer me, it is the Shekinah living in me. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Roho wa Mungu akipewa nafasi anaweza kubadilisha maisha yetu. Na tutakapobadilika, na hapa ndio nataka kupigia mstari wa mwisho, tutakapobadilika watakuja watu watasema, Frank, siku hizi unaonekana ni wa pekee. Kabla ya Roho wa Mungu ungesema siku hizi ninasoma lesoni kwa mpango, siku hizi ninaomba sana. This time around wakija utawaambia sio mimi Franki, kilichobadilisha ni Roho wa Mungu aliye wapi? Utaanza kuwahi shule ya Sabato, watakwambia hey, how comes unawahi shule ya Sabato? Usually ungewaambia nimeweka alarm, ninaamka mapema zaidi, lakini this time around utawaambia sio mimi, ni Roho wa Mungu anayeishi wapi? Utaanza kutoa zaka na sadaka kwa mpango. Huyu Roho akikaa ndani yako, na maybe mke wako atashangaa, hey mzee, siku hizi kuna budget ya zaka na sadaka. Usually ungesema Mungu amesema tumjaribu na nataka kumjaribu. This time around itakuwa sio habari ya kumjaribu Mungu, utasema sio mimi, ni Roho wa Mungu anaishi wapi? Utajiunga na kwaya. Watasema wewe uliweka mgomo wa milele. Utasema aliyekataa alikuwa ni mimi, lakini sasa si mimi tena.
Bali ni Roho wa Mungu anaishi wapi? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Halafu niwaambie na kitu kizuri kabisa. Tutamaliza ujenzi. Hamjamsikia mchungaji? Nimesema tutamaliza ujenzi. Huu ujenzi unakwenda kuisha. Sina mpango mimi wa kujenga majengo miaka 10, 20, 30 wapi? Halafu watakuja watasema, "Hey, Magomeni, it's a beautiful church. Jengo zuri. Mumefanyaje?" Usually tungesema tumechanga sana. Usually tumefunga na kuomba sana. Halafu mchungaji, si unajua unajipiga kifua. Hey, nilikomaa maombi ya Jumatano sana. Lakini this time around hayo hayatakuwa majibu yetu. Sote kwa pamoja tutasema it's not about us. Ni Roho aliye ndani yetu ndiyo amemaliza kazi yake. Haleluya, haleluya. Kwa nini tusisimame? Roho Mtukufu, kiongozi kamili. Roho Mtukufu, Roho Mtakatifu, kiongozi kamili. Waimbishaji, karibuni. Tunapoimba wimbo huu, you have a prayer request, leta maombi yako hapo. Wazee wa kanisa, tunapoimba wimbo huu, pigeni hatua mje mbele. Tunakwenda kuomba pamoja sasa. Roho Mtakatifu, kiongozi kamili. Mwalimu wa Beba Nuru, njoo shike microphone. Mgini shika microphone. Nataka tuimbe kweli kweli. Wadada wa nani, njooni mshike microphone hapa. Njooni mshike microphone tuimbe pamoja. Wadada wa King's Daughters. Njoo mshike microphone. Tunakwenda kuimba. Tunapoimba leo, na nimewaambia mpaka tunamaliza mwaka huu, Ijumatano zote tutakuwa tunaongelea Roho wa Mungu. Ijumatano zote hatutaongelea kitu kingine. We will talk about the Spirit of God who dwells in us. Tunapokwenda kuomba, wazee wa kanisa wanapokuja, unasema na mimi ninataka huyu Roho wa Mungu aje kwenye maisha yangu ili aninyenyekeze, show zangu ziishe. I want it to stop being all about me. Nataka iwe kuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama ombi lako ni kwamba ninataka kuanzia leo utukufu, sifa, shukrani, uzuri wote usiwe kuhusu mimi, uwe kuhusu yeye. If that is your prayer, piga hatua uje hapa mbele. Unasema ninataka kunyenyekea. Usije kwanza, subiri, subiri, tutaimba. Usije kwanza. Unasema Mungu, ninataka uninyenyekeze, unimalize kabisa, hata kama kuna kachembe chembe kawema kataonekana ndani yangu, nikumbuke sio mimi, sio mimi, ni Shekinah anayokaa ndani yangu. Kama hilo ndio ombi lako, tunapoimba wimbo huu, wewe piga hatua uje hapa mbele, tutaomba pamoja. Wazee wa kanisa, karibuni.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Njoni, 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 simameni hapa, it's okay. Mnaweza mkaiziba kamera, njoni msimame hapa.
Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza, jina lako lihimidiwe milele na milele, kwa sababu wewe ni Mungu. Tena Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Na sisi ni watoto wako, tena watoto wako ambaye tumechafuliwa na dhambi. Lakini uhimidiwe mfalme wa amani, kwa sababu sisi tulio vyombo vidhaifu na vichafu, umeamua kuweka utukufu wako ndani yako. Sifa na utukufu unastahili wewe. Baba, sikia kuomba kwetu, ukatuhurumie. Mungu mwenye rehema, Mungu unayejua kuhurumia, tumekuja kwako kwa sababu wewe ni Baba. Kwa neema yako, ili tuweze kukuelewa, ukaruhusu wengine wawe baba, wengine wawe watoto. Tuone namna ambavyo watoto wanawategemea wazazi wao, ndivyo na sisi tunapaswa kukutegemea wewe Mungu wetu. Tufikishe katika viwango hivyo Bwana. Tumaini letu ni kukuona asubuhi njema ujapo. Asante kwa somo la pekee ambalo umetupatia jioni ya leo. Utukufu wako tumeona Baba. Somo hili likaendelee kuzunguka ndani ya mioyo yetu. Tukaendelee kulitafakari usiku na mchana. Hata sasa utakaporuhusu watoto wako waende nyumbani, ebu kisiingie ndani ya vichwa vyetu kitu kingine isipokuwa tafakari ya jioni hii ya leo. Kajibu maombi yetu. Wana na binti zako wanaomba sasa, lakini kwa unyenyekevu mwingi, kwa sababu ya imani kubwa tulionayo, wana na binti zako wameandika karatasi na kuweka katika sanduku hili. Nilikuwa mahali fulani, mtu mmoja alikuwa anabeza, anasema Wasabato ni watu wa ajabu. Wanaandika karatasi wanazipeleka katika box, eti Mungu atasikia. Hawajui Baba. Sisi kwetu hiyo ni nguzo kubwa, kwa sababu unasikia maombi yetu. Kasikia maombi ya kila mmoja aliyetumbukiza katika sanduku hili, ukayajibu sawa sana mapenzi yako. Tunaomba haya katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Mungu wetu na Baba yetu uishie mahali patakatifu sana huko juu mbinguni. Baba mwenye enzi uishie milele zote, jina lako takatifu litukuzwe, sifa na shukrani zikurudie wewe. Mungu wetu, tunakuja mbele zako tukiwa wanyonge tusiostahili kulitaja jina lako, lakini tunapata faraja ya kwamba Kristo Yesu alikufa msalabani ili wanyonge na wenye dhambi kama sisi tupate nafasi machoni mwako. Bariki maneno ya kinywa chetu Mungu wetu, ili yapate kibali na tunapozungumza nawe ukayasikie. Mbele yako Mungu wetu kuna boksi ambalo limewekwa karatasi wana na binti zako wameandika. Tunakuomba Mungu wetu, wakati huu wa jioni uisome kila karatasi iliyoandikwa hapa, lakini zaidi sana ukausome kila moyo uliopo hapa jioni ya leo. Msome kila binti na kila mwana wako aliyoko hapa. Sikiliza sauti yake anapozungumza na wewe akikuomba. Tunajua Mungu, yaliyoandikwa katika karatasi hii yameandikwa kwa kirefu sana katika mioyo yetu. Hebu Mungu yapitie maombi hayo katika moyo wa kila mmoja wetu na utusikilize. Unayajua mahitaji yetu tangu tukiwa watoto tumboni mwa mama zetu. Unazijua njia zetu Mungu wetu. Maombi ya wana na binti zako ukayajibu sasa, ili imani yetu ikabidi kuimarika mbele zako. Wakati huu Mungu, tumepata somo zuri linalotukumbusha umuhimu na ukuu wa Roho Mtakatifu. Tunakualika Mungu kafanye makao katika mioyo yetu. Tuumbie mioyo mipya. Peleleza ndani yetu ukavunje vunje ngome za uovu. Tunapotoka hapa jioni ya leo, tusiwe sisi tena, bali uonekane wewe na Roho wako Mtakatifu. Na hata njia zetu ambazo tumekuwa tukipita kila wakati, sasa tukapite, lakini tukiwa viumbe tofauti. Hata tutakapokuwa tukiitwa, tuseme kwa ujasiri, sio sisi tena.
Mungu wetu, yako mengi tunayohangaika nayo katika kanisa letu. Tunahangaika na kuimarika na upendo na ushikamano katika kanisa hili. Hebu Mungu, leta roho wa upendo ambaye anatoweka kila wakati. Muendeleze ndani ya kanisa hili ili Mungu kazi yako ifanyike haraka na kurudi kwako kukapate kuwa kwa haraka pia. Tazama sasa tumekuwa katika miaka zaidi ya mitatu minne tukihangaika na ujenzi wa kanisa. Wakati mwingine Mungu tumefikiria kwamba tutaweza kufanya kazi hii kwa nguvu zetu. Wakati mwingine kwa kiburi tu tumedhani kwamba kwa pesa zetu tunaweza kufanya mambo haya. Lakini Mungu, ni dhahiri ya kwamba ikiwa hutaingilia kati na kuendeleza kazi hii, hata tuwe na pesa nyingi kiasi gani, haitakamilika kazi hii. Ndio sababu sasa tunaomba Roho wako akatende kazi katika kazi ya ujenzi huu. Tunataka sasa kanisa hili likamilike, si kwa sababu ya utukufu wetu, lakini kwa sababu ukaonekane wewe na tuseme sio sisi bali ni Mungu ametenda kazi yake. Baba, jioni hii tumepata somo na tutaendelea kupata masomo. Tunaomba masomo haya ya kila Jumatano yawe ni kielelezo tosha, lakini iwe ndiyo njia ya kutusogeza karibu na kiti chako cha enzi. Ili Mungu, wakati unaporudi, majina yetu yawe katika kitabu cha uzima, na hatimaye siku ile ya pambazuko kuu tuwe miongoni mwa wale wenye kuwepo katika lile kundi kubwa la watu 144,000 watakaoimba wimbo wa Musa na Mwana Kondoo. Mungu wetu, hili ndilo ombi letu tunapotoka sasa, utembee nasi sote sasa na hata milele, kwani tunaomba kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Msirudi kuketi, mzee wa zamu, kama kuna matangazo. Karibu, msirudi kuketi, subirini, subirini, hatujapata tamko la baraka. Ngoja mzee wa zamu atupatie matangazo, halafu tuwatamkie baraka za kutawanyika.
Bwana asifiwe. Siku ya Sabato tutakuwa na ibada zetu mbili kama kawaida. Tukumbuke tu Ijumaa kuja kufungua Sabato, tuenende na amani ya Bwana.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, nuru ya uso wake waangazie na kuwapatia amani. Mwenyezi Mungu aongoze hatua za miguu yenu. Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yenu. Mwenyezi Mungu awabariki mwingiapo na mtokapo, awabariki mchana na usiku. Mwenyezi Mungu akaponye magonjwa yetu ya kiroho, lakini pia atuponye magonjwa yetu ya kimwili. Mwenyezi Mungu abariki uzao wa matumbo yetu sasa na hata milele, ni katika jina la Kristo Yesu. Amen. Amen. Tunapotoka nje, salimiana na watu watatu wanne, msiondoke. Praise team, tutaimba nyimbo. Salimiana na watu watatu wanne watano. Kati ya hao watatu wanne watano, salimiana na mtu ambaye hujawahi kusalimiana naye. Kati ya hao watatu wanne watano, salimiana na mtu ambaye hujawahi kusalimiana naye. Chagueni wimbo mwimbe.
Narudi ndani.